Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni namna gani ambavyo wao wataifix ratiba ya ligi ya wanawake, ambapo tukumbuke kuna timu mbili zinatumia hapa, ambao ni Simba Sports Club pamoja na Yanga Princess. Alafu at the same time sasa yule anayerusha mechi, huko ndo kulikuwa kuna swali kubwa. Je, kuna siku ambayo Simba na Yanga watacheza kwa pamoja muda mmoja? Kwa sababu tukumbuke kuna situation hapa, ipo uwanja wa KMC hauna taa. Azam Complex taa zilikuwepo. Kulikuwa kuna siku ambayo Simba atacheza saa 10, either ni Dar es Salaam hapa Azam, either KMC, afu Young Africans atacheza saa 1, ama Simba anaweza akawa away, sehemu ambazo mechi lazima zicheze saa 10. Kwa Young Africans hatocheza saa 10 tena, Young Africans itabidi acheze saa 1 kwa ajili ya faida ya yule anayerusha haki za matangazo.
Okay.
Sasa so far majibu ndio atakuja nayo wao. Kama wao inawezekana kufix ratiba pale ambapo timu zote mbili zitacheza kwa muda mmoja, Young Africans ataruhusiwa kuutumia uwanja wa KMC. Lakini kukiwa kuna tofauti, yawezekana tukaja kushuhudia kwamba Yanga uwanja wake wa nyumbani ukawa ni KMC, lakini kuna baadhi ya michezo itabidi asicheze tena KMC. Yes, kulingana sana namna ambavyo ya mechi zitatakiwa kurushwa. Lakini kwa kuja kwenye uwanda mpana kabisa unaona kwa kiasi kikubwa Young Africans ili jambo lao la kutumia uwanja wa KMC litakuwa limepita.
Okay, Boimanda na akiri kwamba anaona kabisa ratiba inaenda kuathirika.
Yeah.
Kitu ambacho sio wenyewe tulikizungumzia hapa.
Yani tusingeweza kukwepa ratiba kuathirika. Lakini inaathirika kwa kiwango gani? Maanake hata tukibadilisha muda kutoka saa 1 kuipeleka saa 10, ratiba imeathirika. Tukumbuke Yanga game zake zote zilikuwa kuanzia saa 12. Young Africans saa 10 atacheza muda ambao atakuwa away peke yake kwa ajili ya hiyo sababu ambayo nimeitoa hapo mwanzo. Kwanza kumaccommodate yule anayerusha haki za matangazo. Sasa kumtoa Yanga saa 1 ama saa 12 kumrudisha saa 10, tayari ratiba imeshaathirika hapo. Kwa hiyo kuna watu ambao yawezekana either kwenye wale wanaorusha haki kwamba kuna watu ambao walitakiwa kuonyeshwa saa 10 kwenye channel fulani, Young Africans itabidi aje aichukue ile nafasi because tunafahamu wote hapa it's Yanga, it's Simba, huwezi ukakaa then usiangalie mechi ya Yanga na Simba. Kwa kiasi kikubwa ligi yetu inaonyeshwa, lakini inaonyeshwa kulingana na ratiba ilivyo. Kuna siku ambazo ratiba inakuwa tight, games zitakuwa settled hapo, mmoja atacheza saa 8, mwingine atacheza saa 10. Hii yote si kwa sababu viwanja havitoshi. Kuna mtu anacheza saa 8 ili tu mechi yake ionyeshwe. Kwa sasa Yanga ambaye slot yake ilikuwa ni jioni pamoja na usiku, it means lazima huyu arudishwe saa 10. Alafu kuna watu hapa ambao wao walikuwa wanarushwa saa 10, lazima nao tuwafanyie adjustment, tuwatoe huku tuwapeleke sehemu nyingine. Hii ni kazi sasa ya bodi ya ligi kuwatoa kwenye ratiba, kuwapeleka sehemu nyingine ili tu yule anayerusha haki za matangazo awe comfortable kurusha mechi zote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari, lakini athari nyingine kama tulivyogusia ni ligi ya wanawake. Tayari nao kwa kiasi kikubwa itaenda kuathirika kwa sababu kuna siku ambazo either Yanga Princess haitakiwa kuutumia uwanja, then boom, Yanga huyu hapa anacheza. Kuna siku ambazo Simba Queens haitakiwa kuutumia uwanja, then huyu hapa Yanga anacheza.
Kwa kifupi uwanja una timu ngapi?
5.
Timu 5.
Yeah.
Ligi kuu timu 3.
Ligi kuu wanaume timu 3, ligi kuu wanawake timu 2. Yes, kwa hiyo yeah.
Simba Queens na Yanga Princess.
Yeah, japo kwenye ligi yetu si mara ya kwanza hichi kitu kinatokea. Msimu uliopita uwanja wa Azam Complex ulikuwa una zaidi ya timu 4, almost timu 4. Tuliona JKT Tanzania aliyotumia ule uwanja kabla ya kuhamia Major General. Simba aliyotumia ule uwanja, Azam wenyewe pamoja na Young Africans. Kwa hiyo zilikuwa ni timu 4 ambazo zinatumia ule uwanja. Na kwa bahati nzuri sijui au ni useme bahati mbaya sijui nzuri, timu 3 ni kubwa ambazo lazima mechi zake zote tuzione, na kwa bahati nzuri timu zote tulikuwa tunaziona na zote zilifanywa adjustment, mmoja atacheza leo, mwingine atacheza kesho, mwingine atacheza kesho kutwa. Kwa hiyo kwenye engo hiyo utakuja kuona kwamba ombi la Yanga linaruhusiwa, lakini lazima kuna athari zitatokea kwenye maeneo mbalimbali ya uendeshaji wa ligi, na ndio maana Karimu ulikuwa ukimsikiliza mwanzoni anakuambia sababu za wao kuchelewesha kutoa majibu ni sababu za kiuendeshaji, kwamba kuna watu tu wataathirika. Ingekuwa ni kwamba Yanga na fit kwenye slot hapo haraka, majibu angekuwa shatoka haraka, lakini kwa sababu lazima kuna watu watafutiwe tena ratiba nyingine kuanzia wao bodi ya ligi mpaka kwa yule anayerusha hizi mechi, so obviously lazima hii kitu ichelewe.
Okay, na issue ya bodi ya ligi na wananchi Young Africans, majibu kutoka muda wowote kuanzia sasa. Muda gani watacheza, imekuwaje bodi